Naam, mtazamaji, tunapozungumzia kufunga ni hatua ya kujinyenyekeza mioyo yetu, nafsi zetu, lakini pia mawazo yetu mbele za Mungu. Kanisa la Efatha upo utaratibu maalum ambao umeandaliwa kila mwezi wa tano, kila mmoja wetu kuweza kushiriki ibada za kufunga na kuomba kwa kipindi cha mwezi mzima, kila inapofika mwezi wa tano. Ipo siri kubwa katika kufunga na kuomba. Leo tutatazama ni kwa jinsi gani umuhimu wa kufunga katika eneo la kutiisha mwili wako utakavyokupelekea wewe kuweza kupokea baraka hizi za kufunga na kuomba. Mimi naitwa Amos Mwakitalu. Leo nipo naye Betson Kikoti kutokea hapa kanisa la Efatha Dodoma, na yeye atakwenda kutufafanulia zaidi umuhimu wa kufunga katika eneo hili la kutiisha miili yetu kama hatua muhimu ya kufunga. Mtume, hongera kwa ibada hii ya kufunga na kuomba, na karibu pia uweze kuzungumza na mtazamaji wetu katika eneo hili tunapotiisha miili yetu kwenye kipindi hiki cha mfungo. Tunafanya nini zaidi?
Yeah. Ni swali muhimu sana. Ukiangalia kwenye Warumi mlango wa 12 anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu.
Ndio.
Itoeni miili yenu. Kwa hiyo tunaitoaje miili? Tunatoaje? Hivi nitatoaje mwili wangu? Ili ni kwa sababu mwili unapenda kula na unapenda kula na unapenda kufanya vitu mbalimbali duniani. Yaani mwili ukiuruhusu kwenda kulewa uko tayari. Ukiruhusu kwenda kufanya uzinzi, kwenda kufanya nini uko tayari. Sasa nitautiishaje ili kusudi usifanye hivyo? Kwa sababu wenyewe una tabia ya dunia. Haukubali kabisa mambo ya rohoni. Kwa hiyo ili roho awe na nguvu ya kuutiisha mwili, lazima mimi kwa akili yangu na kwa ufahamu wangu niruhusu mwenyewe kuukomesha mwili kutokula kwa masaa au kwa muda fulani. Wakati ninapokuwa sili chakula, ninapotafakari kwa nini sili chakula na kwa nini napata njaa, na sema hivi, kwa sababu nataka kuwasiliana na Baba yangu wa mbinguni.
Yes.
Kwa hiyo nasema, we mwili nyamaza, tulia, mimi nataka kuwasiliana nani? Na Baba wa mbinguni. Mimi nataka kuongea na Baba yangu wa mbinguni. We mwili nyamaza kimya. Ukishasema nyamaza kimya, unashangaa ulitaka kula chakula, lakini ukishafanya hivi, ukisonga siku ya kesho, Mungu anakuongezea nguvu kwa sababu ameshajua we uko pamoja naye. Kwa hiyo badala ya kupata shida na kuwa na mateso zaidi, Mungu anakuongezea nguvu ili uendelee kuwasiliana na yeye.
Ndio.
Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Kolosai akasema, vifisheni viungo vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Akasema hiyo ndio ibada ya sanamu.
Sanamu.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, tunapotiisha miili tukubaliane kabisa, shetani atachokoza, atasema hebu kula kidogo. Lakini neno linasema hivi kwamba tunapofunga tunaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yangu ili mimi niwe na raha zaidi kwa Mungu wangu.
Naam.
Amen.
Kwa hiyo kutiisha ni kuutoa mwili wako kwa Bwana, na ndio maana anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu.
Ndio. Iwe dhabihu. Ndio. Na si kutoa tu, unatoaje? Sasa kutoa, kwa sababu huwezi ukajipeleka kama sadaka madhabahuni. Kutoa sasa, unapoukana ile mambo ya uhitaji wa mwili, mambo ya kula, mambo ya unapouzuia sasa, ndio unautoa sasa kuwa dhabihu.
Kwa tafsiri nyingine, mchungaji, kama nimekuelewa vizuri, lazima ile nguvu yako ya ndani iwe na mamlaka kuzidi nguvu ya nje ya matamanio ya mwili.
Sasa umenipata vizuri.
Naam.
Yaani maana yake ni kwamba ile nguvu aliyoileta Mungu kama pumzi yake isidhoofishwe na mwili. Kwa sababu inaweza ikadhoofishwa na mwili kwa sababu ya maisha yangu, ya tabia zangu na tamaa zangu, inaweza ikadhoofika. Lakini naweza kusababisha ile nguvu ya ndani ya Mungu aliyonipa ikainuka ninapoutisha mwili uwe na adabu, usikilize huyo Mungu anachosema aliye ndani yangu, ambaye ndio Roho.
Naam. Naam.
Mtazamaji, zipo faida nyingi tunapofunga na kuomba. Haya ni machache tu tukipata tathmini katika kipindi hiki cha kufunga na kuomba. Ni wakati wako mzuri sana pia kuweza kushiriki ibada hizi pamoja nasi, na kama alivyozungumza Mtume kwamba unaweza pia kufika katika kanisa la Efatha hapa Kisasa kuweza kuungana pamoja nasi ukisikiliza mafundisho, lakini pia tukiomba kwa pamoja katika hatua hii muhimu ya kufunga na kuomba. Pengine Mtume, unamwambiaje mtazamaji anayetufuatilia neno lako la mwisho katika kutiisha mwili tunapokuwa tumefunga?
Naam. Niseme tu kwamba mtazamaji, ni jambo la muhimu sana. Kwa ushuhuda wangu nimeshafanya haya sio mara moja na nikaona faida zake. Lakini pia nataka tu uelewe kwamba unapofunga, unapotiisha mwili kwa kufunga, pia adui anatamani usifanye hilo. Kwa hiyo utaendelea kufunga, baadaye utaona kama unatamani kula. Lakini utakapoamua kusema niliamua nitafanya hivi, siwezi kula mpaka muda ambao niliotakiwa kula. Utakapoamua kufanya hivi, Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yako atakutia nguvu, uone umepata nguvu, hata hutamani kula tena. Unaweza ukashangaa hata siku ya pili ya tatu, yani unatamani uendelee. Na wakati mwingine hata wakati umeshamaliza kufunga unashangaa unatamani uendelee. Hata kama kufunga kumemalizika, mwezi umemalizika, lakini unaona mbona hiki nimeona ni kizuri sana. Ni jambo zuri sana ijapokuwa nina gharama yake wakati wa kufika mahali pazuri. Lakini zile gharama usijali, lazima uvumilie ili ufike mwisho mzuri. Amen.
Asante sana Mtume Kikoti. Mtazamaji, na hii ni fursa ya kipekee sana kwako wewe kuendelea kushiriki ibada hizi za kufunga na kuomba, na huwezi kufunga mwezi wa tano tu kama alivyozungumza hapa Mtume kwamba unaweza pia kutenga muda wako binafsi ukaendelea kufunga na kuendelea zaidi na zaidi na zaidi ili uweze kuvuka mahali ulipo. Kama kuna kitu kinakutatiza, kama kuna hatua fulani unataka kuiendea, basi njia pekee anatakiwa kufanya ni kuchukua maamuzi ya kufunga na kuomba. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia kanisa la Efatha hapa Dodoma kwenye Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube ukiandika Efatha Church. Naitwa Amos Mwakitalu, kwa heri kwa sasa.